Amehakikisha kwamba sasa kocha huyu ambaye tunaye wa timu yetu ya taifa sasa atakwenda kufadhiliwa na serikali iliyoko madarakani. Rais wetu ni rais wa upendo sana, ni rais anayewajali Watanzania na anatambua vizuri kabisa kwamba Watanzania wengi hususan vijana, tumetoka kwenye sensa, asilimia zaidi ya 50 ni vijana ambao wamejikita katika shughuli hizi za michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli ameridhia na ametoa baraka kwamba sasa kocha huyu, ili tuwe na uhakika wa timu zetu za Tanzania hususan timu ya taifa, kwamba sasa tunapata kocha maalum ambaye ufadhili wake utazingatiwa na serikali iliyoko madarakani, yani bajeti yake kimsingi itazingatiwa. Kwa kweli hii ni heshima kubwa sana, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Anajali michezo, anajali vijana, anawajali Watanzania, yupo mstari wa mbele. Kwa hiyo na sisi baada ya kupata kocha tusikae nyuma, tuhakikishe na sisi tunachangamka, tunasonga mbele kwenye sekta ya nini, ya michezo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kuutangazia umma kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba Tanzania tunafika katika level za kimataifa katika masuala ya mpira wa miguu. Serikali yetu katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kila wakati, sasa imeamua kwa dhati kuwa wataalamu wenye ujuzi thabiti katika michezo mbalimbali wanapata fursa, na kwa kuanza serikali iko tayari kulisaidia shirikisho la mpira wa miguu nchini, yani TFF, katika kuendeleza soka nchini kwa kumlipa mshahara mwalimu wa timu ya taifa. Hiyo ndiyo sababu tuko hapa kumpokea mwalimu Adel Mroch ambaye shirikisho hilo limempata. Hongereni sana TFF, na kumfanya kuwa mkuu wa benchi la ufundi la timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu na kutangaza kwamba serikali italipia gharama za kocha huyu. Hii ni serikali ambayo iko makini, italipia gharama. Serikali imeridhia na ipo tayari kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFF kwa kweli kwa kufanya kazi nzuri sana ya kupata hawa expert, wataalamu wabobezi. Sina shaka na TFF kwamba kabla ya kufanya uamuzi wa kumchukua mwalimu huyu, kwa kweli mmejiridhisha vya kutosha na uwezo wake pamoja na uzoefu alionao kama ulivyosema kwenye CV yake kwamba yuko vizuri katika kufundisha mpira wa miguu na hasa uzoefu wa kufundisha mpira barani Afrika. Maana unaweza ukajua lakini ukawa hujajua kufundisha mpira barani Afrika. Lakini yeye wote tumemsikia yani hata tukisema kuna masuala haya, yuko vizuri. Kwa hiyo hongera sana Bwana Adel, hongera sana. Kwa hiyo ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu, kwa kweli nimetazama vizuri CV yake. Nilichogundua ni kwamba imeshiba, imeshiba. Yuko vizuri, atatusaidia, ni imani yangu atazisaidia vizuri timu zetu za taifa za mpira wa miguu na kuhakikisha kuwa tunafika mbali katika malengo tuliyojiwekea kama nchi. Lazima twende huko malengo ya kimataifa, lazima kwenye World Cup huko tukidhamiria, ndugu zangu, inawezekana. Mbona wengine wanaweza? Na sisi ni binadamu wale wale, lazima tuone namna gani tunafika katika mpira huo wa kimataifa. Hata hivyo, pamoja na serikali kusaidia katika kuhakikisha stahili za mwalimu huyu zinapatikana tena kwa wakati, niwatakie TFF kumpa ushirikiano mzuri wa kutosha ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri, na sisi tubaki kumdai yeye matunda ya kazi yake. Sisi tufanye wajibu wetu na yeye afanye wajibu wake. Aidha, ninawataka TFF wafahamu kuwa serikali ina wajibu kwa michezo yote na sio tu soka. Sisi wizara yetu tunasimamia michezo yote, sio tu soka. Hivyo kuanza na wao sio kwa sababu serikali inapendelea mchezo huo na kuisahau michezo mingine, hapana. Hivyo nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kuhakikisha kuwa nchi yetu inapata mafanikio ambayo yanatarajiwa na wengi kutokana na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika. Kwa hiyo na michezo mingine pia tunaendelea kutoa enough attention. Enough attention kuhakikisha kwamba michezo yote tunasonga mbele. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania kwa ujumla, kama nilivyosema awali, Ukitazama CV ya Mwalimu Adel utabaini uzoefu mkubwa sio tu katika kufundisha soka uwanjani bali pia katika kuandaa wataalamu wengi wa soka. Fursa zote zikitumika vizuri, ujuzi alionao utasaidia Watanzania, kizazi cha sasa, lakini pia kizazi cha baadaye. Kwa kweli haitafurahisha hata kidogo kusikia kuwa mwalimu hapati ushirikiano mzuri katika kutekeleza majukumu yake. Kwa kweli Watanzania tumpe ushirikiano wa kutosha. Naamini ameandaliwa mkataba mzuri ambao utakuwa umeainisha majukumu yake vizuri, na hivyo tutaweza kupima mafanikio yake kwa kuangalia vipengele vya mkataba ambao amepewa. Serikali inaendelea kuona uwezekano wa kupata wataalamu katika michezo mingine kama ikibidi, na wakati huo huo wizara yetu inaendelea kuimarisha mafunzo ya wataalamu wa michezo kupitia chuo chetu cha maendeleo ya michezo Malya, ili kuwa na idadi kubwa ya walimu ambao ni wazalendo. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, baada ya kusema haya, sasa niseme tu kuwa tunamkaribisha sana kocha mwalimu Adel kama head coach na kumtakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yake, na nimwahidi tu kuwa serikali kupitia wizara yangu iko tayari kumpa ushirikiano mkubwa muda wote atakaohitaji katika majukumu yake na katika kutekeleza wajibu wake. TFF, simamieni kikamilifu kazi yake na Watanzania waone juhudi ambazo serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta kwa Watanzania, na kwa kweli tuone matunda ya kuwa na mwalimu mahiri, mwalimu ambaye yuko vizuri, mwalimu hodari. Kwa hiyo TFF tunawapa dhamana hiyo muweze kusimamia, Watanzania wote waone kweli mambo yetu sisi ni mazuri. Kwa kweli baada ya kusema hayo na kumtambulisha rasmi sasa kocha wetu, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Niseme asante na niseme kazi
Iendelee.
Asanteni sana.